Naam, mmoja wakati basi wa pita pita za kwangu leo, niruhusu nianze na zile pita pita za kwangu kabla tuweze kuingia kwenye mazungumzo bayana kwa kindani. Naam, na katika pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nipate kuangazia kwa kifupi tu maeneo ambayo basi niliweza nikafika katika zile pita pita za kwangu pate kujua mambo vipi. Kafika katika maeneo kadha wa kadha na nikaanzia kule Murkan. Murkan iko eneo la kule Transmara, ambapo basi kuna kizaazaa kilizuka katika eneo hili la Murkan, Transmara, ambapo jamaa mmoja wa hapa ameapa kutokuwa mwaminifu kwa ndoa yake. Kisa na maana, eti anasema kwamba unajua, anasema kwamba yeye ni mwaminifu kwa ndoa yake ili hali mke wake hamwamini. Kwa hivyo kwa sababu mke wake hamwamini, kila wakati huwa anamlaumu, hey, wewe vile, wewe vile. Kwa hivyo anasema, oh, juu sasa haniamini, wacha nifanye kile ambacho yeye anasema mimi nafanya. Kwa hivyo is it enough reason to be unfaithful? You know, I'm just wondering, je, is that enough reason kwamba kwa sababu umefika mahala ambapo mke wako ama mume wako hakuamini, basi na wewe basi unasema basi kama anasema mimi ni mzinifu, acha nikuwe mzinifu ndio angalau nilaumu kwa kitu cha ukweli. Nawe pia si wakati mwingine try and trust your partner. Anyway, haya, is it enough reason? Semi kitu. Mzee mmoja pale eneo la Transmara Murkan kule ambaye amesema atafanya kile ambacho basi mke wake anaamini yeye anafanya. Haya, sema nagging, eh? Anyway, semi kitu, lakini is it enough reason? Okay. Tafakari zaidi. Unaweza semezana nami pale pia. Naam, kando na hayo basi nikavuka milima bonde nikafika katika eneo la Kamwenja kule Nyeri. Andoa Nyeri. Nasemekana kwamba kizaazaa kilizuka katika boma la muuzaji mmoja wa pombe baada ya akina mama kumvamia na kumchapa wakimlaumu kwa kuuzia wanaume wao dozi na kuharibu maisha yao. Yaani wewe unauziaje wanaume wetu pombe na unaharibu nyumba zetu, unaharibu, you know, wakasema hapana, enough is enough. Kwa hivyo wamama wakachukuana wamama kadhaa. Hey, wanaitwa Iron Ladies. Walimnyorosha huyo mama muuza pombe. Hey! Mama Nyeri, semi kitu. Yalifanyika pale eneo la Kamwenja kule Nyeri, ambapo basi walimzaba wakamshughulikia ipasavyo. Kwa hivyo je, walifanya sawa ama hiyo ni kuchukua sheria mikononi? Wasemaje? Maoni yako yepi pale napozidi pale? Katika pita pita za kwangu, niruhusu basi nipate kuendelea kidogo pale ambapo basi nikafika katika eneo la Emali Makueni. Emali kule Makueni, ambapo basi inasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa alisutwa na mkewe baada ya kuchapwa na marafiki zake. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa na tabia ya kuwavuruga wenzake bila sababu ya kuzua zogo. Na siku ya kisanga jamaa huyo alilishwa kichapo na wenzake baada ya kuwarushia cheche za matusi walipokuwa wakipiga umbea. Yaani huyu ni mtu ambaye amezoea tu ni nye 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 manyef nyef nyef nyef. Kwa hivyo alipo akafika mahali kwa kutupa tupa maneno yake, akachapwa na rafiki zake. Na mke wake akasema, in fact you deserved it more. Wewe unaruhusije marafiki zako akuchape? Ni mdomo domo wako, kwani umekuwa mama? Mama anazusha pale, anamwambia mzee akizubaa hivi. Mama akasema hata mimi nitakuongezea adabu. Hey, wadada kutoka Makueni. Kumbe nao pia ni Iron Ladies, semi kitu. Kwa hivyo okay. Wacha nimalizie eneo la Shanzu kule Mombasa. Nikasema wacha nivuke nimalizie kule Mombasa. Ambapo kule Mombasa kuna kioja kilizuka kwenye stage moja ya hapa baada ya conductor mmoja kufika mahali. Unajua wakati unafanya kazi, please maintain your lane. Kwa hivyo conductor naye alifika mahali akaona dada fulani amekaa kwa kiti vizuri. Unajua siku hizi kuna ile mnakaa social distance, eh? Kwa hivyo unakaa pale, unaacha nafasi, mwingine anakaa pale. Kwa hivyo akawa amekaa wawili, mmoja hapa na dada hivi, kuna ndugu pale, kuna na akawa ametulia, walikuwa think wamechoka. Na mwenye alikuwa amekalia karibu alikuwa ni dada. Kwa hivyo huyo conductor akasema, mimi naona mimi sijaoa na naona huyu anaweza akafanya mke mzuri sana. Akaamua kuanza kurusha mistari. Na wanasafiri eneo la wapi kule Shanzu Mombasa. Mbia, hey, dada, hey, naomba hivi. Kaanza kurusha mistari ya kwake. Kumbe hakujua aliye kando yake ni mme wake. You can imagine what happened. Your guess is as right as mine. Wacha niachie hapo. Lakini yale aliyaona, alijua kweli omena ni samaki. Semi kitu. Bila shaka, please maintain your lane. Wachana mambo mengi. Ndio hayo basi katika zile pita pita za kwangu, ikiwa basi ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting. Pita pita za kwangu, nami VMM. Kwa hivyo, hai.
Make sure umesubscribe pale, ukienda pale kwenye YouTube pale, subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kabia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell, make sure umeclick notification bell, itakuwa vyema zaidi. Then hapa juu kuna unapata kuna thumbs up, nipe like, nipe like zako, link iko pale, copy the link, share, na vile vile pia unaweza zidi kusemezana nami pale chini. Hapa kuna weka comment yako, lipi limekubamba zaidi, kama yule wale wa Kamwenje kule Nyeri walikuwa na right ya kupiga huyo mama na kadhalika na kadhalika. Sema, toa comment yako kuhusiana na yale ambayo tumesemezana pale, alafu share, tuzidi kusemezana zaidi. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Subscribe, click notification bell, like, share na kadhalika. God bless you.